Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kadi ya kliniki ya watoto Mheshimiwa Mwenyekiti, kadi ya kliniki ya watoto ziliboreshwa tangu mwaka 2011 kwa kuzingatia miongozo wa Shirika la Afya Duniani, ambapo maboresho hayo yamezingatia maeneo yasiyoacha hali hatarishi yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo unaelekeza kutumia mbinu za kitabibu kutambua wingi wa damu kwa mtoto bila kumtoboa, na wale wenye dalili za upungufu hupelekwa kwenye vipimo zaidi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Injinia Mwanaisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali namba 1, upungufu wa damu unaotokana na kukosekana madini chuma kunatajwa kuwa chanzo kikuu cha udumavu wa kimo na akili nchini, tatizo ambalo linapelekea taifa kuwa na watu wasioweza kubuni na wasioweza kujifunza. Je, ni nini mkakati wa serikali wa kutatua changamoto hii kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5? Lakini swali langu la pili, tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 47 ya wanawake walio katika umri wa kubeba ujauzito wana tatizo la upungufu wa damu na asilimia 57 kwa wanawake wajawazito mtawalia. Sasa ni nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba wasichana wanakuwa na damu sahihi ili kuandaliwa kuwa kina mama wenye afya imara na uwezo wa kuhimili kubeba ujauzito?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Injinia Ulega jinsi ambavyo amekuwa akifuatilia afya ya watoto na mama, na nimeona jinsi anavyoshirikiana na wabunge wa mkoa wa Tanga katika kufuatilia mambo hayo katika wilaya za mkoa wa Tanga. Nijibu maswali yake mawili ambayo kimsingi kwa kweli ni kama ni swali moja katika limetenganishwa, lakini ninachoweza kusema kwanza Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan alishazindua mkakati wa lishe wa taifa, na kama mnamkumbuka aliwasainisha wakuu wa mikoa wote kwa ajili ya masuala ya lishe. Na lishe hiyo sio kwa ajili tu ya watoto, ni kwa ajili ya kila mtu, na ambayo kina mama ni sehemu ya wanaotakiwa kufanya hivyo. Maana yake tukizingatia taratibu za lishe hatutakutana na mambo kama haya. Lakini pia kwamba wakina mama sasa ambao wamefika umri ambao ni wa kubeba mimba na ambao wanajitayarisha, tunafikiri waheshimiwa wabunge mtusaidie kwamba swala la kubeba mimba lisiwe swala la dharura. Kama unataka kubeba mimba basi unahitajika kujitayarisha, na tunashauri waweze kuchukua folic acid. Ukichukua folic acid, tunawashauri watumie vidonge vya folic acid na mambo mengine vitamin. Kimsingi ukijitayarisha namna hiyo hutakutana wakati unabeba mimba una upungufu wa damu. Lakini pia amesema ishu ya kimo, uzito na mambo mengine. Ni kweli kwamba swala hili linasababisha pia udumavu wa akili na inatuletea hasara kubwa kwa sababu lina uhusiano na maendeleo yetu, kwamba tusipozingatia haya tunaenda kuwa na kizazi ambacho hakiwezi kukompiti kwenye soko la ajira, hakiwezi kuwa innovative. Na ndio maana unaweza kushangaa Tanzania tuna profesa mzuri wa uchumi anakuelezea kupata hela, lakini yeye mwenyewe hana hela. Hayo ndio matatizo yanayotokana na mambo kama hayo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Zaitun Swai, nimekuona.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Zaidi ya asilimia 25 ya kina mama ambao wamekwisha jifungua tayari wana upungufu mkubwa wa damu na hivyo kupelekea kuongezeka kwa idadi kubwa ya kina mama waliokwisha jifungua tayari. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali haioni haja sasa ya kuanzisha programu maalum ya kuwafuatilia kina mama hawa na kuwasaidia ili kupunguza idadi ya vifo hivi? Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana naye kwamba wakina mama hawa wanapojifungua wanatakiwa kufuatilia. Ndio maana Utaona kina mama akishajifungua kwanza anaenda kliniki akiwa mjamzito, afya yake inafuatiliwa mpaka anapojifungua, lakini anakuwa anaenda kliniki na mtoto wakati wote. Kwa hiyo tutaenda kuendelea kusisitiza kwamba wanapokuja sio tu kumwangalia mtoto na afya ya kina mama iendelee kufuatiliwa. Lakini pia niwaombe, hili ni swala la kijamii, naendelea kusisitiza wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kila mtu, swala la lishe na huduma ya mama na mtoto iwe ni ajenda yetu ya kudumu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa, tunaendelea, tunamalizia swali letu la mwisho kwa siku ya leo. Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, sasa aulize swali lake.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa gharama za kutibu ugonjwa wote ni kubwa zaidi kuliko gharama za kinga kupitia chanjo kwa magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari serikali imelifanyia kazi suala hilo kwa kupitia sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2009 kifungu cha 19 ambapo inawataka wazazi na walezi kuhakikisha watoto chini ya mwaka mmoja na wajawazito wanapatiwa chanjo ili kuwakinga na magonjwa yanayozuilika na chanjo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutoa wito kwa wazazi, walezi na wajawazito kuhakikisha wanafika vituo vya kutolea huduma za afya ili kupatiwa chanjo.
Mheshimiwa Margaret Sitta.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba niiweke wazi. Swali langu lililenga kichaa cha mbwa. Na kwa sababu kwangu mimi Urambo watu 21 waliumwa na mbwa mwaka jana, mwaka 2022. Na kati ya hao 21 walioumwa na mbwa, 12 walifariki. Ndio maana nikauliza swali hili. Je, serikali ina mkakati gani wa kukabiliana na kichaa cha mbwa kwa kushirikiana na wizara zingine? Lakini pia mtu anayeumwa na mbwa mwenye kichaa anatakiwa achomwe sindano 5, na sindano moja ni 30,000. Sindano ya kwanza inabidi alipe 35 kwa sababu ya ile ada ya kujiandikisha. Sasa wengi wanashindwa kulipa 155,000. Je, serikali inasemaje kuhusu kupunguza gharama ya matibabu hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu katika hao wagonjwa wake 21 wengi kabisa amekuwa akija kwangu na akihangaika kuhakikisha wanapata tiba. Lakini nimwambie Mheshimiwa mbunge, sisi na Wizara ya Mifugo tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwanza sio tu kuwepo wa chanjo, uwepo wa tiba kwa ajili watakao kuwa wameumwa, lakini mbwa wetu kuhakikisha wanakuwa wanachanjwa. Na nitumie fursa hii kuwaomba wakuu wa wilaya na wilaya zetu ma-DMO kuhakikisha wanashirikiana na wenzetu kuhakikisha mambwa walioko mtaani wanatafuta solution, lakini pia kuhakikisha wenye mbwa wanakwenda kuchanja mbwa wao. Lakini amezungumzia swala la gharama 155,000. Mheshimiwa Wabunge, ndio maana kila wakati hapa tunakuja na mswada wa bima ya afya kwa wote. Leo hapa nilipokaa kwenye kiti changu hapa nina wabunge zaidi ya watatu. Mmoja anadaiwa milioni 9, mwingine anadaiwa 6 na mwingine milioni 4 na 800,000. Anatakiwa kulipa na wagonjwa wa jimbo lake wameshindwa kulipa. Maana yake ninashukuru tumefanikiwa kuwasaidia wabunge, lakini tunaweza kuwasaidia wangapi? Ndio maana wakati wote tunakusema, tunasisitiza, na nitumie fursa hii kuwaomba wabunge wenzangu, kama tunataka kuondokana na matatizo haya ni lazima wote kwa pamoja tukubaliane kwamba swala la bima ya afya kwa watu wote ni la msingi sana, ili tuweze kuondokana na hilo. Na pia Nitumie fursa hii kuwaomba waganga wakuu wa mikoa, kuagiza waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kuwa mtu yeyote akiumwa na mbwa, cha kwanza sisi tunachotaka ni kuokolewa kwa maisha. Wasifikirie hela, wamtibu mtu ndio swala la fedha lifuate. Waache tabia ya kuwanyima watu tiba eti kwa sababu hawana fedha. Pia MSD, niwaagize MSD kwamba kuanzia sasa hatutategemea kusikia hospitali yoyote wamekwenda mgonjwa na hakuna dawa za kusaidia watu walioumwa na mbwa. Tunataka dawa zote za magonjwa ambayo ni sio magonjwa ambayo yanaonekana kila wakati ziwepo, lakini dawa za kichaa cha mbwa ziwepo kwenye kila hospitali na watu wakiumwa wapewe priority ya kutibiwa mapema. Asante sana Mheshimiwa.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.